MJ Executive tumechukua upoaji, tunataka tupige pige story na Kontawa, au sio, msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya poa sana katika ngoma yake ya Champion. Eh bwana, tumechukua upoaji, tuko na Kontawa, tutapiga piga na story mbili tatu katika kipindi chetu cha Sambe Online kwetu kama season. Eh bwana, ngoma yake inafanya iko hiti sana, iko trend kila siku, ama Champion. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Mzima kabisa.
Ushindi.
Kama kawa. Eh bwana, tunataka tuzungumzie ngoma yako ya Champion, maana kila siku watu wanaizungumzia, kila siku inakuwa iko trend kwa midomo ya watu. Labda napenda kuambia nini washabiki ambao wanaifuatilia kila siku?
Kikubwa waendelee kuifuatilia kwa sababu ni muziki mzuri, watu wanaupenda, so watu waendelee kufuatilia. Mtu kama ameusikia amsikilizishe rafiki yake au wasikilizishane, yani kwa sababu ni wimbo wa kila mmoja. Kila mmoja amepitia maisha magumu, kila mmoja amehaso mpaka hapo ambapo yupo, so waendelee kushare.
Tumeona umefanya ngoma, lakini vile vile tukaona umepiga tena remix na Konde Boy. Lakini tumeona mapokezi ya remix na ya kwanza iko tofauti. Labda unaweza kuzungumzia nini?
Nafikiri kwa sababu ya kwanza mimi ndo nimeimba sana. Kwa hiyo sehemu yote ambayo mimi nitakuwa nimeimba sana lazima iwe noma yani. Au unaonaje?
Ni kweli, lakini unajua mapokezi ya remix na original ni vitu tofauti.
Unajua Champion ni wimbo ambao wimbo wa kwanza uliotoka ni wimbo ambao wananchi wanaupenda sana, na ni pia nafikiri message ambayo mimi nilikuwa nimeandaa kuanzia verse ya kwanza mpaka verse ya pili ni message ambayo imegusa watu wengi zaidi. So ukisikiza remix unakutana na ile message imepungua, kuna baadhi ya vitu inakuwa vipo pengine sababu verse ya kwanza inakuwa ipo verse ya Harmonize ya kwanza, afu then inaingia verse ya pili. So hiyo pengine inaweza ikawa ni moja ya sababu ambayo inafanya ule wimbo wa kwanza kuwa unapendwa zaidi, kwa sababu mtu akisikia kwanza anapata ile message ikiwa imeshikana kwa pamoja, kwa sababu Champion ili uenjoy zaidi ndio unakuwa usikize verse ya kwanza na ya pili, na zote zile verse ikikosekana moja kuna kitu hapa kina miss. So nafikiri hiyo inaweza ikawa ndio sababu.
Unajua wadau wakazungumzia sana kwa sababu wanajua Champion ya kwanza imekuwa ni hiti sana kuliko ya pili. Labda mpaka sasa hivi tutegemee track ipi tena ambayo itakuwa ni kali zaidi ya Machampion?
Watu wajiandae tu kwa track mpya, kwa sababu mimi ngoma kali ninazo nyingi sana. So baada hapa mimi mwendelezo naujua, mwendelezo nao kwa sababu na ngoma nyingi, na sio mara ya kwanza mimi kupata kitu ambacho kimehit kwenye mji huu. Pengine watu wakumbuka mimi nishafanyaga ngoma kama Badman ambayo niliandika mimi, amefanya Tunda Man na Harmonize, ilikuwa imefanya vizuri. Nikatoka hapo nikafanya ngoma yangu mimi mwenyewe tu haina kuchimba dawa, nimefanya na Tunda na yenyewe ilikuwa inafanya vizuri. So baada ya ile pale imefuata Champion na yenyewe imefanya vizuri.
Afu mwakani umeme hamna nini, naingiwa na wasi, maana nikiangalia sioni wadada waliopigwa pasi. Hichi sasa kizaazaa, naona mpaka TANESCO nao wamewasha mishumaa.
Umezungumzia kuna mashairi fulani hivi ambayo imewagusa kwa kila mtu. Labda ulilenga nini hasa bwana?
Ule wimbo ni wa Toxic amenishirikisha mimi, ni moja idea kubwa sana, idea kali ambayo mara kwanza wakati tunaijadili nikamwambia hii ngoma itafanya vizuri na itapendwa. So Toxic akameandaa verse, ameandika andika, then tukakutana studio na mimi nikaandika verse yangu, then tukarekodi. Tumerekodi kama leo, kisha tumeshoot, kisha kuta wimbo umetoka. So ulikuwa na vibe hiyo, lakini pia wimbo na line nyingi tofauti tofauti, maongezi mengi, lakini tulikuwa tumekaa tumejaribu kukaa kufikiria, je, kitu gani kinaweza kutokea mwakani. Unajua kwenye entertainment unaweza kufikiria kwenye engo yoyote, na fikiria ukiona kuna sehemu umefikiria afu inakuvutia, jaribu kuifanya, kwa sababu ndio entertainment ndio ilivyo. Yani maana yake hiyo ndio entertainment yenyewe. Pengine tusingefikiria sisi hilo jambo ambacho tumekifikiria, wangefikiria wengine wangefanya. So sisi tulivyo, sababu tumekipata, tukasema tufanye, tutoe.
Oya, Kontawa, mbona unalia eti kulikoni?
Da, kuna watu mwakani siwaoni.
Kuna watu wengine waoni mwakani, na ile ndio clip ambayo inazagaa sana mtandaoni, watu wanaipenda sana.
Kwa sababu nimeongelea uhalisia, hatuwezi kwenda wote 23. Maisha yako hivyo. Tayari hadi sasa hivi hapa kuna watu ambao wameshafika mwezi hadi mwezi wa 12, lakini hadi sasa hivi hatuko nao, Mwenyezi Mungu ashawachukua. Kwa hiyo ni uhalisia tu wa binadamu na dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo lazima kuna mwaka utafika mwakani hii kuna watu tutakuwa tushawapoteza tayari.
Awe shazika wanangu nilowapenda, ukija mtani kwangu kutwa defender, kukimbizana Januari mpaka Disemba. Ah,